Elie Mpanzu msimu huu atacheza Simba. Ikitokea asipocheza Simba, naomba mje mnikamate hapa.
Hebu rudia vizuri hapa. Sio kamatwe tu.
Sasa tukukamate wapi?
Weka tukupeleke
Asipocheza Simba msimu huu Elie Mpanzu msimu huu, yani mpaka unaisha. Mnikamate.
Ukamate wapi?
Ukapeleke wapi?
Malizia.
Mwende mkaniogeshe.
Ukaoge tena. Wewe utakuwa nyumbani uoge.
Sasa hivi tunaogesha maji ya ukoko kama ndio hivyo.
Mimi nawaambia Elie Mpanzu, yani kwenda Ulaya tu ile kama alifosiwa tuna watu waliokuwa wanamsimamia, lakini Elie Mpanzu alikuwa anapenda kuja Simba kwa sababu tuliongea naye
meneja wake ndio yule ambaye kipindi fulani hivi akazungumzia kwamba kuna mambo fulani alikuwa hajakaa sawa. Au sio yeye?
Huyo huyo.
Sasa atakubali kweli?
Sasa wewe tulia. Mimi nakwambia msimu huu Elie Mpanzu atacheza Simba.
Haya.
Peter alikuwa na baadhi ya watu wake walishawishiana ili kutuhujumu Simba tuingie kwenye rekodi ya kufungwa goli 5 na watatu.
Una uhakika haya maneno yako unazungumza?
Na uhakika 120%. Kocha wa Simba, sawa Bwana Kadena alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamemshawishi Manula lazima acheze. Yeye ndio kocha magolikipa, lakini kafosiwa yule lazima acheze, na yeye ni mwanadamu, kila unachoambiwa.
Na ripoti yake kama kocha alisema hayuko vizuri kucheza.
Haiko vizuri, lakini akafosiwa aende kudaka. Na wewe hata kama umefosiwa, wewe unaambiwa pita pale, unaona hakuna njia, unaweza kupita.
Ikitokea kafungwa tena goli 5 mtasema ni wahujumu tena?
Manula ni kuahidi. Manula mpaka sasa unaona viongozi wamebakisha pale na wamempa nafasi ya kucheza. Tayari amekiri kosa. Hakuna mwanadamu aliyokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Naomba unisikie kwa makini. Hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Alikiri.
Maduka yeye amekiri. Maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Sawa? Maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Duka lililobaki ni yeye Manula. Lakini mwisho wa picha anajua madhaifu yake yalikuwa wapi. Amekiri, ameomba radhi, na viongozi wa Simba ni wakarimu. Wamekaa, wamemsikiliza, wamemuelewa. Peter alikuwa na baadhi ya watu wake walishawishiana ili kutuhujumu Simba tuingie kwenye rekodi ya kufungwa goli 5 na watatu.
Una uhakika haya maneno yako unazungumza?
Na uhakika 120%. Kocha wa Simba, sawa Bwana Kadena alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamemshawishi Manula lazima acheze. Yeye ndio kocha magolikipa, lakini kafosiwa yule lazima acheze, na yeye ni mwanadamu, kila unachoambiwa.
Na ripoti yake kama kocha alisema hayuko vizuri kucheza.
Haiko vizuri, lakini akafosiwa aende kudaka. Na wewe hata kama umefosiwa, wewe unaambiwa pita pale, unaona hakuna njia, unaweza kupita.
Ikitokea kafungwa tena goli 5 mtasema ni wahujumu tena?
Manula ni kuahidi. Manula mpaka sasa unaona viongozi wamebakisha pale na wamempa nafasi ya kucheza. Tayari amekiri kosa. Hakuna mwanadamu aliyokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Naomba unisikie kwa makini. Hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Alikiri.
Maduka yeye amekiri. Maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Sawa? Maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Duka lililobaki ni yeye Manula. Lakini mwisho wa picha anajua madhaifu yake yalikuwa wapi. Amekiri, ameomba radhi, na viongozi wa Simba ni wakarimu. Wamekaa, wamemsikiliza, wamemuelewa.